Bwana, tukielekea kwenye upande wa usajili, tukianza na Simba Sports Club ambayo imekosa makombe yote kwa msimu huu. Pengine wengi wamekuwa wakitafsiri tofauti tofauti. Pengine Simba ambayo unaiona wewe UPETE ni Simba ambayo inahitaji mabadiliko hivyo ya usajili, au ni Simba ambayo inahitaji kujazia jazia? Kwa maana walikuwa bado wanajenga timu, maana watu wengi wanafikiria moja kwa moja ni Simba ambayo inahitaji kubomolewa.
Ukisema kubomolewa, hapana, kwa sababu base washaipata, yaani msingi wa timu washaanza kuupata, lakini kwenye msingi huo huo wa timu kuna maeneo yanayohitaji maboresho.
Ndio.
Mfano, hii nipo tayari kupigwa mawe, najua kuna watu hapa watanani
Upo tayari kupigwa mawe?
ukisikia anasema ngumu kumeza ndo hii.
Yeah.
Simba, naomba nirudie tena, hii nipo tayari kupigwa mawe na mtu yoyote. Kisugu hawezi kunipiga mawe. Kuna wafia timu wale wa Instagram, Keyboard Warriors.
Kizungu hawezi. Yeah, okay.
Keyboard Warriors.
Wana.
Kuna watu ambao wakikaa kwenye keyboard ya simu yake anaweza kaandika chochote. Nawapa hii, andikeni mnavyojisikia.
Yeah.
Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, eneo la kwanza ambalo ningeanza kufanya improvement ni la golini kwa Moussa Pinpin Camara. Sio goalkeeper mbaya, lakini kwa kile alichokionyesha msimu huu kwangu asingebaki, hasa kwenye wakati ambao kuna sera ya goalkeeper mmoja tu wa kigeni, kwangu asingebaki. Yani it's far better kuwa na Ayubu Lakred kuliko Moussa Pinpin Camara. Ayubu Lakred ana changamoto kwenye mipira ya mbali, lakini Moussa Pinpin Camara ana changamoto kwenye mipira ya mbali, ana changamoto kwenye mipira ya kupangusa, ana changamoto pia kwenye game management yake, hesabu za kutoka na kubaki golini.
Ya mbali na
Sio, yani ukiwa na goalkeeper ambaye anachangia wewe kukunyima alama 10 per season,
Anakunyima alama 10.
anakunyima alama 10.
Yeah.
So, mechi dhidi ya Coastal amewanyima Simba alama 2, mechi dhidi ya Yanga amewanyima Simba alama 3 zote, jumla 5 hizo.
Yeah. 2.
Kuna mechi ile dhidi ya Azam,
Fountain Gate.
dhidi ya Fountain Gate, yes, lile la Chasambi. Na mimi ndo nilikuwa naonekana mwehu. Nilivyosema Chasambi anaweza kahukumiwa, lakini goalkeeper ndo wa kwanza kwenye ile kosa, aliwanyima pia alama 2, 7 hizo. Ukija pia kwenye mechi ya juzi dhidi ya Yanga Afrika amecommit penalty, amewanyima alama 3, 10 hizo. Ukija pia kuna mechi ambayo aliwanyima alama dhidi ya Azam, ile goli la kwanza, ile goli la pili la Zidane Sereri kuna makosa yake pale.
Azam. La pili Zidane.
Ukiwa na goalkeeper anayekunyima alama 12 per season, ni wazi kwamba huyo hawezi kusaidia sana, hasa kwenye nyakati.
Pengine ya Yanga unaweza ukaitoa kwa sababu tayari walikuwa wameshafungwa moja.
Yeye ndo alisababisha goli la kwanza la penalti. Kwa hiyo aliwafanya Yanga kuwa bora mchezoni pia kwa namna fulani.
Warudi mchezoni.
Yes, kwa namna fulani. Kwa hiyo kwangu Moussa Pinpin Camara ningeanza kumla kichwa yeye. Na licha ya mazuri yake mengi aliyoyafanya, lakini season namba 1 kuitazama ni ligi. Sababu ligi ndio inakupa qualifications za wewe kwenda kwenye mashindano ya msimu ujao.
Kabisa.
Lakini kama kipa wako anakunyima alama 10, hauwezi ukawa na goalkeeper wa namna hiyo. Na nikupe mfano, Simba mpaka tunamaliza ligi wameruhusu magoli 13 kwenye kumbukumbu zangu.
Ndio.
Katika magoli 13, magoli 6 ni ya moja kwa moja deadly mistakes za goalkeeper.
Pini.
Magoli 6. Katika magoli yale yanayosalia magoli 7, magoli 4 yana asilimia 50 za yeye kuchangia pamoja na walinzi wake.
Magoli 7. Mawasiliano
Hiyo nazungumzia kwenye ligi peke yake. Ukija kwenye michuano ya kimataifa, nitakuja na safu ya ulinzi huko. Lakini kwenye michuano ya kimataifa amefanya kazi nzuri sana. Lakini huwezi ukasema tournament itangulie kuliko ligi, haiwezekani.
Kabisa.
Yaani haiwezekani.
Ligi kwanza.
Ikitokea tournament ile wameshinda na yeye akawa, kwa sababu mchezo pekee ambao ameutofautisha kwa 100% ni dhidi ya El Masry na dhidi ya ile ya kina Mabululu, El Ahly Tripoli. Lakini kinyume na hapo michezo mingine alikuwa kwenye performance yake ya kawaida. Brafadhi Maki ambaye alisave mkwaju wa penalty, yes, hapa jijini Dar es Salaam.
Ndo yes.
Lakini kinyume na hapo mechi nyingi amecheza kawaida. Yaani haikuwa kwamba eti bila yeye labda hapa tungekuwa hatutoboi. Alipoonyesha kwamba ni Musa Pinpin Camara ni mechi tatu. So kwangu mimi, yani mnipige mawe or wherever, but kwangu ningeenda kutafuta goalkeeper mwingine top kuliko yeye.
Anatajwa mpinzani wake Yakubu Suleiman. Pengine unaona anakuja kuleta ushindani huo? Simba anaonekana wanamtaka.
Sina hakika kama Simba watavumilia Yakubu Suleiman akosea kama walivyovumilia Camara akosea. Sina hakika.
Kwa nini?
Kwa sababu ni maisha yetu hayo. Yaani lile kosa analolifanya Musa Pinpin Camara angelifanya Ali Salim, ungesikia maneno makubwa sana ambayo angezungumzwa. Hata namna ambavyo kuna anyway, sawa, sina ushahidi, lakini
Kuna namna watu tunasema mashabiki wa kibongo tunavyowapokea wachezaji wa kigeni na ni tofauti tunavyopokea na wachezaji wetu wazawa.
yes, na hiyo ndio ambayo nasema sina hakika kama Yakubu Suleiman atapewa hiyo nafasi aweze kujifunza ili aweze kuimarika kama ambavyo ilikuwa inatokea kwenye makosa ya Musa Pinpin Camara, kwa sababu makosa yalikuwa yanajirudia na kuna baadhi ya mechi huwezi ukayaona kwa sababu Simba ilishinda comfortable win dhidi ya Kagera Sugar. Nafikiri tulikuwa na Hussein Bori ile mechi 5-2, lakini yale magoli mawili ase, kuna moja hilo la kwanza lilikuwa la Dachus Peter, alikimbia na mpira akawa anarudi kama anaenda sebuleni kwake mpaka anafika golini, golikipa hata hujai,
Datus Peter. Na ukiangalia namba anayocheza Datus Peter utajiuliza.
ni namba 2, yaani kachomoka walinzi. Okay, tukubali ni mistake za walinzi. Sasa wewe goalkeeper, si ndio tumesema wakishindwa hao 10 wewe unapewa na faida ya mikono, una faida ya miguu, mikono na chochote yani unaweza kutumia kiungo chochote kucheza, chochote, kiungo chochote ukacheza mpira.
Ndio.
Ai, nilishangaa sana. Mimi binafsi nilishangaa sana.
Mechi ya Singida ya nusu fainali.
Mechi ya Singida,
Singida nusu fainali, oh, ukasema uchovu.
watu wakasema uchovu, na siwezi kumlaumu sana kwenye ile goli, lakini sijui aliumiaje, sijui mpaka leo sijui.
Maana alitoka mapema sana.
Yes, kwa sababu hakuonyesha concussion yoyote nzito zaidi ya ile ambayo hata hivyo yeye kwenye kuchomoka kwake kwa goalkeeper wanasema akitua vibaya, labda inawezekana alitua vibaya alivyoenda kumvaa Jonathan Sowah, inawezekana, lakini nafikiri kuna haja yeye kuweza aidha kuimarisha kiwango chake ama Simba wamsaidie kutafuta changamoto nyingine.
Kuimarika.
Inawezekana pia kwa sababu magolikipa wapo barani Afrika.
Ndio.
Watu wanampata Djigui Diarra, watu wanampata yule Amonome. Kwa nini wewe usiweze kumpata goalkeeper mzuri wa kiwango cha juu?
Abona.
Kwa hiyo inawezekana kuweza kumpata goalkeeper Abasogi, anaitwa Abasogi sana.
Obasagi
Yes.
Obasagi.
Inawezekana kabisa kwenda kumpata goalkeeper wa kiwango cha juu. Lakini ya pili kwenye safu ya ulinzi,
Safu ya ulinzi. Ukianza na Che Malone Fondo, Kalabu Chamu, na Abdulrazak.
Che Malone nafikiri Che Malone mimi I'm sorry to say this kwa sababu ni ugali wa mtu, lakini kwangu asingebaki.
Asingebaki Simba.
Yes, kwa sababu kwenye CAF Confederation Cup ndo mlinzi mwenye makosa mengi zaidi mpaka kwenye hatua ya fainali.
Kwa msimu huu.
Ana makosa 8 ambayo yalikuwa yana 99% za kuadhibiwa, na katika hayo ni matatu na makosa 4 yameadhibiwa moja kwa moja na yeye na Simba kuruhusu goli. So kwa mtindo huo haiwezekani ikawa yani wewe ukabaki kwenye timu ya namna hiyo na watu wakasema kwamba
Tuna beki bora.
tuna beki ambaye anaweza katuvusha kwenye nyakati ambazo tunahitaji. Kwa hiyo kwangu Che Malone alikuwa analiwa kichwa. Kwa Chamou Karaboue 50-50, wakiamua kumla kichwa it's okay, wakiamua kubaki it's okay, lakini Yes, ameonyesha, lakini bado ni mzito sana.
Akiamua kubaki naye, it's okay. Kuna kitu ameonyesha.
Ni mzito sana. Yaani nafikiri kwa kama unahitaji timu ya ushindani haswa, unahitaji beki zaidi ya Chamou Karaboue. Labda kama atakuwa anasaidia, ni backup ya mtu, lakini kwa ile ambayo unahitaji yeye ndo awe namba 1 kwenye safu ya ulinzi, ndo awe mlinzi kiongozi, hapana. Kula kichwa.
Upande wa Hamza?
Hamza hana shida. Nafikiri ndio beki ambaye amekuwa bora zaidi msimu huu kwa Simba, outstanding performance, na sina wasiwasi naye. Kapombe anahitaji msaidizi ama mshindani.
Mshindani.
Yes, anahitaji mshindani na sio msaidizi. Duchu pamoja na Kijiri wamekuwa wasaidizi zaidi kuliko kwa washindani. Kwa Zimbwe, Valentin Nouma alianza vizuri, lakini bado naona anaweza ka compete kwa kiwango kizuri Valentin Nouma. Lakini kwa Okejepha hapana. Hajamudu, hajamudu.
Okejepha bado hajamudu, hajaonyesha.
Yes. Hajaonesha, na watu watasema hajapata game time. Hupati game time kuanzia mazoezini unachokionesha, yani hujaonewa.
Mshawishi kocha.
Onesha kwamba kwenye muda mchache ninaopata naweza nikaonesha kitu cha tofauti. Lakini ameonesha kitu ambacho wachezaji wengine pia wanaweza kukionesha. So kwangu anaweza kaondoka. Fabrice ameshajiwahi.
Yeah. Mapema kabisa.
Deborah Mavambo Fernandes.
Mapema.
Huyu ndo mchezaji pekee ambaye anaweza kanipa utata mkubwa sana kwa nini asiachwe na kwa nini aachwe.
Kwa nini?
Ni mchezaji special. Mchezaji special akiwa kwenye mood, akiwa kwenye kiwango chake, is a guy anaweza kucheza popote kwenye eneo la kiungo, pembeni, na ni mchezaji mwenye discipline ya kiwango cha juu sana.
Special.
Nafikiri ni namna tu mwalimu anavyoweza kumsaidia aweze kuonesha ule ubora wake na akaweza kucheza kwa kiwango bora. Kwangu huyu anabaki.
Ni kama alivyomsaidia Mutale Budo.
Yes, Joshua Mutale, ugomvi huo.
Ugomvi gani?
Messi.
Messi wa Bongo, wa Zambia, anayetumikia ligi ya Bongo.
Messi wa Zambia. Mutale ananichonganisha sana.
Hivi Mutale tetesi zilikuwa kwamba achwe dirisha dogo ikapita, dirisha kubwa ndo hili hapa, na yeye ndo huyo kawaka.
Da.
Inaleta utata.
Mutale. Unajua mimi binafsi ni shabiki wa Joshua Mutale. Ndio maana napata ugumu na declare interest. Mimi binafsi ni shabiki wa Joshua Mutale.
Ndio.
Na kuwa shabiki yake inanipa wakati mgumu kwa sababu kuna wakati anafanya vizuri, kuna wakati anafanya vibaya. Nafikiri ili nawaachia wenyewe Simba, wakiamua kubaki naye, wakiamua kumuondoa.
Lakini si amemaliza msimu vizuri.
Yes, lakini nawaachia wao wenyewe zaidi.
Ana tuzo ya mchezaji bora wa fainali.
Fainali ya CAF, yani ndio maana nasema napata gagaziko kwa sababu mimi na interest binafsi kwamba mimi ni shabiki yake, kwa hiyo siwezi kuamua. Ni kama kwenye mjadala basi najitoa kwa sehemu ya mjadala ili wengine wa decide, yeye wa decide kwenye namna fair zaidi.
Unawachia wao. Ndio.
Lakini Leonel Ateba Mbida hapana.
Hiyo nyeupe.
Yes.
No kupepesa macho.
Hiyo hapana. Ateba anahitaji kuondoka.
Lakini Ateba alivyofika alionyesha kiwango kizuri. Nini kimemkuta Ateba unadhani kwa hiki kipindi hiki ilipofika sasa msimu wa pili?
No, kuna wachezaji ambao wanafika sehemu wana click on the spot alafu wanaanza kupoteza mwelekeo, huwa inatokea. Angel Di Maria pale Manchester United, Radamel Falcao pale pale Manchester United. Tuliona pia kwa mchezaji kama Gonzalo Higuain pale Chelsea, tuliona pia kwa Ricardo Kaka. Na kuna wachezaji ambao wanafika wanaanza taratibu afu gari linakuja kuwaka, ndo kama hawa kina Mukwala.
Ndio.
Modric unajua pale Real Madrid mwaka 2013 alipigiwa kura ya usajili wa hovyo zaidi kuwahi kufanyika na Real Madrid, lakini ana Ballon d'Or sasa hivi na ni miongoni mwa manahodha wa mafanikio wa Real Madrid. So kwangu Ateba hapana, anaondoka. Mukwala anabaki.
Hiyo nyeupe kabisa.
Yes, anabaki kwa sababu ni very rare kupata washambuliaji sasa hivi. So ukiwa naye anaweza kakusaidia na pia anaweza kaendelea kudevelop kila alichokuwa nacho. Kwa hiyo sioni sababu ya yeye kuondoka.
Namba 10 inahitaji msaidizi kwa Simba, Jean Charles Ahoua.
Pigisha ramli mbaya sana. Kwa najaribu kuikwepa.
Kwenye nilikuwa naona umetoka umeenda vizuri.
Mimi binafsi Na hiyo watanipiga mawe tena. Mimi kwangu Mukwala, nani Ahoua
Ahoua Jean Charles.
hatoshi kwenye timu ya Simba.
Hatoshi kiujumla, ni hatoshei.
Top scorer.
Top score, lakini pia most chances created na nini na nini.
Top scorer.
Lakini kwangu nafikiri Simba wanahitaji mtu zaidi yake, hasa yule mtu unajua. Mimi naamini namba 10 mzuri huwa anajitofautisha kwenye wakati anaohitajika zaidi.
Kabisa.
Yaani wakati ambao nyinyi wengine hamuelewi mfanye nini, yeye ndo anaweza katokea pale na akafanya.
Amwe ya.
Angalia Kevin De Bruyne, watasema mbali. Angalia Clatous Chota Chama wa game kubwa zile za Simba, yule wa Simba ninayemzungumzia.
Kabisa.
Angalia Aziz Ki wa mechi kubwa, Pacome Zouzoua wa mechi kubwa. Pacome pia ni namba 10 pase, ila Yanga ndo anamtumia pembeni.
Wanamtumia pembeni ya.
Yaani ukiwatazama hao wachezaji ndo wanakupa picha ya namba 10 wa mechi kubwa anatakiwa kuwaje. Mwangalie Faisal Salum pale Azam kwenye mechi kubwa anakuwaje.
Jean Charles Ahoua kuna vitu anavikosa hivyo.
Unaweza ukanikumbusha mechi gani kubwa sana ambayo Ahoua aling'aa kama namba 10? Unaweza ukanikumbusha tu.
Ilikuwa kombe la shirikisho, ilikuwa ni na nani? Ilikuwa ugenini ile. Anapewa assist ya Ateba, nadhani ndio.
No. Unazungumzia mechi dhidi ya Sfaxien ambaye alifunga goli. Nje na kufunga goli alikuwa kwenye mchezo wa kawaida sana.
Alikuwa bado alitoshea.
Alipigiwa pasi na Che Malone Fondoh ile.
Malone alimpigia Ateba, Ateba akamwekea pasi ndefu.
No.
Pasi ndefu, Ateba kaipata, Ahoua anamalizia.
Yeah. Akaisusa.
Ateba akaiweka kifuani.
Yes. Lakini bado kwangu hawezi kuwa namba 10 pase ambaye Simba wanaweza kumtegemea sana sana, kwamba hana mambo mengi, ni kama modern fulani hivi. Lakini mtazamo wangu kama UPETE, na hata nikimuuliza tu shabiki wa Simba kwamba hivi wewe una Faisal, una Pacome, una Ahoua, unaanzisha nani kwenye timu yako?
Atoshei.
Watakacho kujibu basi mimi nitabaki nacho.
Hapo lazima uone wanaanza na Faisal kwanza.
Wanaanza na either Faisal ama Pacome basi.
Au Pacome.